Ondoke. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitazamaje mechi ya leo?
Mechi ya leo matarajio yangu makubwa kabisa, ushindi mkubwa bila wasiwasi yani. Tunakuja kuliwakilisha taifa la Tanzania na sisi ndio watetezi wa taifa la Tanzania tuliobakia. Wengine washapoteana tayari.
Au unamaanisha nini kwamba kusema wengine wameshapoteana?
Yes, unaona uwanjani mpira unachezeka ueleweke, unacheza mpira gani? Mpira unatembea angani tu. Shaambiwa mpira unacheza chini ya nyasi, unacheza mpira unacheza angani. Kwa washapoteana.
Robo finali tunatoboa?
Hilo yani wewe niulize swali la kwamba nusu finali tutafika? Sio robo finali. Sasa hivi tuko robo finali Simba Sports. Hatuna wasiwasi. Yaani swala la robo finali si kama nyumbani tu.
Mbona kama unajiamini sana kuhusiana na issue ya leo?
Najiamini kwa sababu Simba Sports kwenye masuala ya kimataifa anaga baya. Anafanya kazi zake, wachezaji wanafanya kazi, wanajua nini watu wanataka, mashabiki na viongozi na wapenzi wa soka wanajua nini wanataka. Kwamba ndani ya Tanzania Simba Sports inataka kimataifa inafanya vitu gani. Kwa hiyo lazima nijiamini kwamba Simba Sports inafanya mambo mazuri. Wasiwe na shaka kabisa, tujitokeze uwanjani kwa support wachezaji ili wapambane. Wakiangalia majukwani wakiona washabiki wengi wapambane kwa sababu ya kuipambania bendera yetu ya taifa na nembo yetu ya Simba Sports.
Lakini timu ambayo umekutana nayo leo usiichukulie kinyonge.
Hamna mpira, siku zote kwenye mpira lazima heshima iwepo. Lazima usimdharau mwenzio, lazima heshima iwepo. Hasa wenzetu kilichowakosti wakati wanapanga makundi walikuwa wanashangilia, waliona kama kundi la kinyonge. Sasa hivi ndio wako mkiani wao.
Alishangilia, alikuwa na uhakika wa kutoboa robo finali.
Sasa unatoboa mpira hujacheza. Wewe unashangilia unatoboa mpira hujacheza. Unashangilia nini? Yes. Unashangilia nini mpira hujacheza? Wewe usishangilie, unatakiwa cheza mpira kwanza, alafu ndio tuonyeshe kwanza kiwango chako. Tunashangilia afu mpira hujachezwa uwanjani.
Kwa nataka uniambie leo mnyama ataonyesha kabumbu ya kutosha.
Yaani malengo yetu kwamba ndani ya hizi mechi tatu zote za Benjamin zote tunatoboa zote. Hizo zingine yani huyu Flex yetu ampige nje ndani. Hawezi kutusumbua, tunapiga nje ndani. Elewa.
Kwa hiyo leo unategemea atakula ngapi leo?
Ndio malengo ya klabu. Huyu anapigwa kuanzia tatu na kuendelea. Tatu na kuendelea.
Una uhakika?
Simba Sports tushajipanga yale makosa, unajua unavyofanya makosa ndio unajua kwamba timu yangu kuna shida gani. Sasa tumefanya makosa juzi, tumeadhibiwa, tumerekebisha makosa. Na imani leo tutafanya vizuri zaidi ya vile.
Lakini kuna mashabiki wengine hawana imani na timu yao.
Au utakuwa upande wa pili, sio Simba Sports. Simba Sports tu tuna imani na timu yetu, kimataifa hatunaga shida. Huku mpira unachezwa na huku hakunaga mambo ya ajabu ajabu huku. Hakuna binadamu ambaye akosei, refu marefu wote wanakosea, lakini sasa huku mambo ya ajabu ajabu hamna. Huku utachezwa mpira, cheza mpira, watu waone kazi yako.
Mwenzio jana akajitutumua akatoa sare, huoni kama yeye ana njia ya kuondoka afu naye ndo
Ile inaitwa maututi, kwa maututi kamsaidia marehemu, ndio ile bwana.
maututi?
Kamsaidia marehemu.
Ikiwa na maana gani kwamba
Yaani maana yangu kwamba Dube si maututi, kaisaidia marehemu Yanga ambayo timu imeshakufa tayari, haina malengo.
Hauoni kama Dube atakuwa ametuma salamu kwamba amerudi kwenye ligi?
Salamu kwa nani sasa? Salamu kwa nani? Kwani Tanzania ndio kaja mwaka huu? Ana miaka zaidi ya 5 6 yuko Azam kule. Ashashika nafasi ya pili ya ufungaji. Yaani viongozi wa Yanga wamejikoroga. Wamejikoroga kwa yani hili tutaliongea kila siku, wamejikoroga. Wameleta siasa. Sasa siasa zao ndio zinawaponza sasa hivi unaangalia uwanjani.
Sasa hivi
Nasema Chama atakufisha finali wakati Sama sisi tuko naye yuko kwenye kiwango cha juu, tutaisha robo finali. Alafu Chama akufisha finali una umri wa miaka 42 atafisha finali. Si uongo.
ila ukumbuka wamemchukua Israel Mwenda.
Sasa Mwenda sisi kwetu amekwambia tu, tumemwambia kwetu hana namba. Katoka Singida anasugua benchi, wamemchukua wao, maana yake nini? Ile sio Simba, sio Yanga tena, ni Simba B. Yaani Yanga sasa hivi ni Simba B.
Kikosi cha leo?
Hangaika.
Kikosi cha leo?
Kikosi cha leo mwalimu ndo anajua nani apange. Sisi tunachoomba sisi mashabiki wa Simba, wachezaji ambao watawachagua na mwalimu waanze leo, wapambane kuipambania Simba yetu ili tuiheshimishe Tanzania. Tanzania sisi ndio watetezi pekee yetu tuliobakia Tanzania, Simba Sports. Hao wengine sasa hivi wana mwanzo walisema kwamba tutacheza na malaika, sasa hivi hawajui wasicheze na malaika, sasa hivi wanaomba Mungu na wao. Wao wasijichanganye bwana. Huyo msemaji wao sasa hivi hana lolote, hana jipya la kuongea. Akitaka kuhojiwa na waandishi, mabouncer wanakuja wanamzuia. Sasa maana yake nini? Maana yake football ni fair play. Mpira ni upendo na mshikamano. Sasa kama hutaki kuhojiwa kwamba kilichotokea ndani ya uwanja, maana yake ni mbona Ahmed Ally alikuwa Simba ikifungwa anahojiwa na mashabiki anazungumza pamoja na uchungu, lakini mambo yanaendelea. Sasa matokeo yao yani Ally Kamwe anataka kuhojiwa, mabouncer anakuja anamzuia asiongee. Sasa maana yake ni mpira huko hivyo. Natakiwa ukifungwa, ukishinda, nenda kajielezee, watu wasonge mbele. Ndio hivyo mpira ulivyo.
Poa poa mwanangu.
Poa kama kawaida.